Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Ehe. Mpe.
Ana.
Ataitwa Mungu mwenye nini?
Nguvu.
So unaona sasa hapo tunakuja. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo nikimwona Yesu nijue kwamba ni Mungu mwenye nini?
Nguvu.
Tunaanza hapo hapo. Mpe huyo. Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1.
Ehe.
Sedakta, kitabu ni cha Mathayo 4:1.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ehe. Ndiyo. Ili. Ndiyo. Ehe. Mhm.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndiyo. Ehe. Mpe kwanza, twende polepole.
Ana.
Shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe Yesu ndiye mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe nini?
Mikate.
Ubarikiwe, mpatie malize.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ehe. Ndiyo. Bali Mpe maiki.
Ana.
Yesu alikuwa ameambiwa afanye mawe iwe nini?
Iwe mkate.
Akasema ya kwamba mtu hataishi kwa nini?
Kwa chakula tu.
Kwa mikate. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu anajiita nani hapo?
Yeye anajiita kama Mungu.
Amesema mtu hataishi kwa nini?
Mtu hataishi kwa mikate.
Na yeye ndo anasikia njaa, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na yeye ndo inaonekana afanye mawe iwe nini?
Iwe mkate.
Akasema mtu hataishi kwa nini?
Kwa chakula.
Kumbe Yesu anajiita hapo nani kwanza?
Hiyo wakati alikuwa anajiita binadamu.
Mpatie malize maandiko.
Inaendelea kusema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Mpe. Nani alimuinua Yesu akamweka juu ya kinara cha hekalu?
Shetani.
Asante sana. Hebu nikuulize, nikikubeba mgongoni, nimekuinua nikakubeba wapi?
Mgongoni.
Mimi niliyekubeba na wewe uliyebebwa, nani mwenye nguvu?
Mwenye amebebwa. Mwenye amekubeba.
Mwenye amekubeba.
Ndio.
Yesu amebebwa na nani?
Na shetani.
Kumbe shetani ana nguvu kushinda nani?
Ha?
Sijakuita. Nasema hivi, nani amebebwa?
Yesu amebebwa na shetani.
Na umesema Yesu ni Mungu mwenye nini?
Mungu mwenye nguvu.
Na amebebwa na nani?
Amebebwa na shetani.
Kumbe hapo shetani anamshinda nani nguvu?
Hawezi kumshinda.
Nani amebebwa?
Hata wewe sasa hii huyu mtoto anaweza kubeba.
Na huyo mtoto akinibeba anayo nini?
Ana nguvu Kushinda, lakini wewe pia uko na nguvu kumshinda.
kunishinda nani? Asante sana. Kwa hivyo hebu subiri. Sasa mpatie huyo. Twende pole pole. Naona unaweza kufahamu. Umesema Yesu ni Mungu wa amani, mpatie. Umesema Mungu wa amani, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mpatie huyo. 10:34 Mathayo.
Haya, kitabu cha Mathayo 10 34.
Ehe. 4.
4.
Inasemaje?
Nami nasema hivi.
Ehe.
Kitabu cha Mathayo 10:30 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndiyo. Ndiyo.
La, sikuja kuleta amani, upanga.
bali Mpe. Yesu anasema yeye hakuja kuleta nini duniani?
Upanga.
Hakuja kuleta nini duniani?
Hakuja kuleta amani,
bali amekuja kuleta nini?
Upanga.
Na yule katika Isaya ni Mungu mwenye nini?
Amani.
Na huyu
ni Mungu wa amani.
Ameleta nini?
Upanga.
Hakuleta nini?
Amani.
Kumbe yule si nani?
Nani?
Ule katika Isaya si nani?
Ule katika Isaya ni Yesu.
Na huyo ambaye kwamba amekuja kuleta upanga ni nani?
Pia ni Yesu.
Kumbe Yesu hajaleta nini duniani?
Ameleta amani kupitia upanga.
Hajaleta nini? Mperudie huyo. Hajaelewa.
Hapa amesema ya kwamba msidhani nimekuja kuleta amani, nimeleta upanga.
Ehe. Ehe. bali Asante sana. Kinyume cha amani ni nini?
Kinyume cha amani ni furugu ama kelele.
Kumbe Yesu amekuja kuleta nini?
Amekuja kuleta amani.
Hajasema sijakuja kuleta nini?
Msidhani nimekuja kuleta amani.
Patie malize. Mwalimu.
Na Inaendelea kusema kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
teremka. ndiyo Mpe.
Anayo.
Kumbe amekuja kuleta fitina kati ya nani na nani?
Baba na mtoto.
Ala, kumbe maliza. Teremka.
Inasema na binti na mamaye, na mke mtu na mkwe na mkwe.
ndiyo, Mpe. Kumbe amekuja kuleta nini?
Ha? Amekuja kuleta fitina kati ya hawa.
Sasa hebu nikuulize, andiko katika Isaya 6:9 haimuhusu Yesu ndugu yangu. Unaona bana, hiyo haimuhusu, si unabii wa Yesu katika Isaya 6:9. Sasa kwanza swali ambalo kwamba linakuja, Wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kabisa?
Ndio.
Mpatie wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu. Mwalimu anasema yeye ni mwanafunzi wa Yesu.
Naam.
Sasa Yesu anajua wanafunzi wake, kweli si kweli?
Kabisa.
Baba 15 Mathayo.
Nipo. Aya 15 Mathayo inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia nianze 2 inasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yudasi Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Anza 2 12. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe.
Anayo.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
12.
Wewe uko wangapi wewe?
Mimi ni mmoja wao kwa imani,
Oh, zimoja wao kwa imani, sawa eh?
kwa sababu amesema ya kwamba wakati mtu amekubali Yesu, huo mtu mkaweze kumbatiza na mkaweze kumfanya mmoja kati ya wanafunzi wangu, alafu mkamfundishe maneno ambayo niliweza kuacha.
Msaidie. Ehe. Ehe. Sasa wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Mpe huyo. Yesu anasema Yesu 9:9 Mathayo.
9:9 kitabu cha Mathayo
Ehe, alafu naona dadangu amekuja na Biblia nzuri hapa. Ehe.
9:6 9:6 9, yaani kenda kenda.
9:9 9:9 Mathayo. Ehe.
Inasema, naye Yesu alipokuwa akipita toka huko, aliona mtu ameketi forodhani akaitwaye Mathayo, akamwambia nifuate.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Akamwambiaje? Eh. Ndiyo.
Akaondoka akamfuata.
Akafanyaje? Mpe.
Anayo
Yesu alipokuwa anapita forodhani akamwona mtu mmoja aitwaye nani?
Mathayo.
Akamwambia Mathayo, fanya nini?
Nifuate.
Mathayo akafanyaje?
Fuata.
Unajua pale Yesu alikuwa anampeleka Mathayo.
Alikuwa anampeleka kufanya kazi
Hii ni 23 Mathayo. Hapo hapo.
hapo hapo 4:23 Mathayo inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ya nani? Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu alikuwa anakusanya wanafunzi akiwapeleka katika sinagogi akiwafundisha ili wapate habari, ili wapate uzima wa nini?
wa milele.
Kumbe watu walio katika sinagogi wakisikiza ya maneno ya Yesu watapata uzima wa nini?
Wa milele.
Na wewe pia si ni mwanafunzi wa Yesu?
Ndio.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa hii sinagogi ili na mimi na wewe twende tukapate neno la uzima ni wapi hapo?
Ili rudia swali.
Ili mimi na wewe na hawa wanaotusikiza tupate uzima wa milele pamoja na Mathayo, twende wapi?
Aha. Aha. Twende katika masinagogi.
Na sinagogi ni nini, my brother?
Masinagogi wakati huu ni hekalu.
Hekalu.
Ndio.
Wewe na mimi na Biblia, nani mkweli?
Mimi na wewe
Na Biblia nani kweli?
Biblia.
Biblia.
Ndio.
Wale waliotafsiri Biblia, mimi nina hakika 100% waliongozwa na Roho Mtakatifu. Nasema uongo?
Ni ukweli.
Hebu muoneshe maana sinagogi hapo. Ubarikiwe ndugu yangu. Muoneshe hakuna mjaluo jana shule. Wasomi hawa.
Kibaki kamaliza kazi.
Ehe.
Inasema sinagogi.
Muoneshe.
Sinagogi ndio asome mwenyewe.
Asome mwenyewe mpe. Ndio.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Ala, kumbe sinagogi ni nini?
msikiti
Msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Wayahudi.
Wayahudi ni kabila kama vile Wajaluo, Wakamba, Wakisii, Wakenya, wa Rwanda. Mrwanda akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mrwanda akiingia
Kanisani.
anakuwa Mkristo,
Ubarikiwe. Myahudi akienda kanisani.
anakuwa Mkristo,
Je, Myahudi akienda, Mrwanda akiingia msikitini anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo.
Kwa msikiti.
Kwa msikiti Muislamu,
Ubarikiwe. Mkamba akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu,
Mjaluo akienda kwa msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu,
Myahudi akienda kwa msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Yesu alikuwa Myahudi, aliingia msikitini,
Akaingia wapi? Anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Kumbe wewe ni mpinga nani? Kumbe wewe ni mpinga nani?
Ah?
Kumbe wewe ni mpinga nani?
Mimi sipingi Yesu.
Aha, Yesu mpatie tusikie Yesu anasemaje. Mwalimu, yaani Bwana ananifurahisha.
Nipo. Sana.
Anafanyaje?
Sadaka.
Ananifurahisha. 24:26, naomba zaidi uwe karibu na hapa ndio. 24:26 Mathayo, teremka.
24:26 kitabu cha Mathayo inasema, nianze 26, Nianze 20 na ngapi?
Inasemaje? Anza 26, 36. 36. 6:36.
Haya, 6:6 muhimu. Inasema hivi kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwaye Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Maliza. Maliza.
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambiaje? Roho yangu ina fadha.
Akaanguka kifurifuri, akaomba.
Mpe kipaza sauti.
Anayo.
Ndugu yangu, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa akimwomba Mungu, kichwa naweka wapi?
Ndio. Chini.
Ubarikiwe. Na mimi nimeweka kichwa wapi?
Chini.
Asante. Watu gani wanapomwomba Mungu huweka kichwa chini namna hii? Ndugu yangu, usionee popote wala usipendelee. Nani anaweka kichwa chini namna hii?
Waislamu.
Ubarikiwe. Na Yesu naye alifanya nini?
Aliweka kichwa chini.
Na wewe?
Mimi pia huwa naweka.
Ah, asante. Ulianza lini?
Inalingana na hali ama wakati wa maombi.
Kwa wakati wa maombi.
Kwa sababu Ndio.
Sasa subiri kidogo. Pia wewe unaweka kichwa chini eh?
Ndio.
Lakini umeniambia wanaweka kichwa chini hivi katika ibada. Umesema kina nani?
Ni Waislamu.
Kumbe wewe ukiweka kichwa chini hawa wakuone hawa. Wakikuona watasema siku hizi wewe ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe unatakana uwe nani?
Muislamu.
Ndugu yangu, kumbe unatakana uwe nani?
Muislamu.
Uweke kichwa wapi?
Chini.
Asante. Lini hiyo?
Yes.
Utaweka lini? Siku gani yani?
Mimi huwa naweka kichwa chini hivyo venye umeweka hivyo,
Ubarikiwe.
kulingana na hali.
Oh.
Huenda saa zingine umejua inaweza fika wakati unaomba na kuna hali inafika unalilia Mungu sana.
Ndio. Okay.
So unaweza inama hivyo, unaweza simama, unaweza tembea, unaweza keti tu hivi ukiomba.
Hata sisi Waislamu huwa tunasimama tunapiga magoti.
Aha.
Hebu mpatie huyo 48:29 Qur'ani.
Haya, 48:29 kitabu cha Qur'an.
48:29 Qur'ani. Hata sisi Waislamu tunafanya hivyo.
Haya, inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Enyi mlioamini mnaposimama ili kusali.
22:77.
22:77 mwalimu ashanipatia andiko hapa haraka haraka.
Haya, 22:77 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alafu rafiki yangu karibu sana, na siku mingi tujaonana bana. Tulikuwa naye sijui ni Nakuru ama Nairobi. Mwalimu teremka.
Naam, inasema enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, enyi mlipoamini, salini, rukuuni na sujuduni.
rukuuni na sujuduni, mwabudu Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ubarikiwe sana. Kumbe Waislamu wanasujudu, wanasimama, wanaketi chini. Kweli si kweli? Asante. Umeona sasa?
Kweli. Ndio.
Sasa mwalimu, ili nirudi chini kidogo, ningependa kitu kimoja. Sisi Waislamu hivi karibuni tumekuwa tukifunga Ramadhani. Umesikia ndugu yangu?
Ndio.
Tumefunga mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Baada ya kumaliza kufunga Ramadhani, tukasherekea sikukuu. Ile sikukuu najua inaitwa nini?
Rudia.
Waislamu baada ya kufunga Ramadhani tumesherekea sikukuu. Hiyo sikukuu inaitwaje?
Sijui.
Haujui. Na nyinyi Wakristo mnasherekea sikukuu inaitwaje?
Christmas.
Ubarikiwe. Kwa hivyo tarehe 25 mwaka uliopita ulisherekea nini?
Christmas.
Na mwaka utakaokuja, yaani mwezi wa 12 tarehe 25 ikifika utasherekea nini?
Christmas.
Mpewe kwanza. Yeremia 52:31.
Haya, kitabu ni cha Yeremia 30 na ngapi mwalimu wangu?
52:31 mwalimu wangu.
Haya, swidakta, kitabu ni cha Yeremia Aya 31 inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi.
Ndiyo. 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 Mpe kipaza sauti.
Anayo.
Siku tarehe ngapi? Imetaja tarehe ngapi hapo? Tega masikio eh? Wachana na simu kwanza.
Siku 25 12.
Tarehe 25 mwezi wa ngapi? Asante sana. Na nyinyi mnasherehekea nini?
Krismasi.
Haya, mpatie malize.
Inaendelea kusema Elvemeredaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndiyo. Ndiyo. Gerezani. Mpe.
Anayo.
Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 mfungwa anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Asante. Na wewe unasherehekea nini?
Krismasi.
Kumbe ni kufunguliwa mfungwa wapi?
Gerezani.
Ukisherehekea uhuru wa jambazi, matunda ya jambazi, na wewe utafananishwa na nani?
Nikisherekea
Uhuru wa jambazi.
nitaitwa jambazi.
Kumbe pia utaitwa nini?
Jambazi.
Asante. Kumbe si kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Si kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wewe unataka usherehekee sikukuu hii. Hapo Hosea 9:5. Hosea 9:5 sikukuu yako hiyo. Fungua Biblia yako popote ulipo.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ndiyo.
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Mungu anauliza mtafanya nini katika siku ya mkutano wa nini?
Wa Idi
Idi. Karamu ya nani?
ya Bwana.
Kumbe karamu ya Bwana ni nini?
Idi.
Idi. Wanasherehekea watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe ili wewe usherehekee karamu ya Bwana itabidi uwe nani?
Muislamu.
Usherehekee nini?
Idi.
Karamu ya nani?
Bwana.
Na ukisherehekea karamu ya Bwana, Bwana atakupenda, atakuingiza katika uzima wa milele.
Milele.
Na kwa maana wewe hutaki uzima wa milele, unasherehekea jambazi kufunguliwa wapi?
Gerezani.
Utasherehekea jambazi ama utasherehekea sherehe ya Mungu?
Sherehe za Mungu.
Sherehe ya Mungu, ukisherehekea sherehe ya Mungu inaitwa Idi, utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu ataka uwe nani?
Mungu.
Mpe huyo 3:19 Qur'ani. Mwalimu, wacha some alafu tunakuja.
Kabla hapo
Kabla hapo
Aya 3:19.
Inasemaje?
Kitabu cha Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni dini ya Islamu.
Kumbe utakana uwe nani?
Ukristo.
Dini hiyo. Baba. Baba, unajua maneno ya Mungu.